Kama ni full ndio unaweza lipisha.
Eh, full unalipisha juu unajua inajenga ni sasa zile na ila ni kama mwenye unajenga tu vitu vingine zingine.
Utaenda ukiwa kama ukiwa unaona ni kubwa
Utaumia.
Hiyo inakuchoma.
kidogo, sema ni kunini kupea kamba.
Unajua mimi kutoka kwangu kufika hapa na nirudi ni 500.
Eh?
Eh.
Hata mimi nikikuja huko siku 4 ni 2,000.
Na usiikanyage mataka nini matope pale mingi sana.
2,000.
Eh.
Nilikwambia unafaa kuwa na kagari.
Eh, mama.
Ukuwe na kagari.
Kagari nitanunua bwana. Ule. Yeah.
Sasa
Hapa sasa tutabarikiwa.
unaenda
Nitakuja.
Vile umefungua hizo.
Eh?
Vile umefungua hiyo nini huku ndio tunafurahia zaidi kushinda watu wote.
umeenda na simu ndio nakuuliza. Enda na simu. Nataka kukuja nionyesha kazi urudi tena ukuja
Ndio nimejua
Eh?
ukaa nirudi.
kuna kuinuliwa kuko hapo.
Shika fungua nyumba.
Eh.
Si nimekwambia na simu ndio in case kama utaona ni
Sasa tunikimbilie. Mimi najua kuinuliwa kuko hapo.
Eh. Eh, hiyo tena sana.
Haitaenda mguu sana hivi.
Mm.
Lazima ukiitwa ukifika.
Eh.
Najua kuna kazi zingine tunanyimwanga tu kwa sababu mtu
Hauna gari. Na mguu.
unafika wamekuitia kazi ya milioni 3, unafika bwana.
unakuja mguu.
Unafika hata wanaona hii mtu hata ni kama amekuja na slippers amenunua viatu barabarani.
Hiyo unasema ni kweli.
Ndio.
Kama hujui huyo mtu unajua utakataa. Unajua kuna watu wako madharau sana ni vile hujui wewe.
Eh. Eh.
Eh?
Hiyo kitu nilishuhudia, nilienda kujenga kwa nani? Yule mkubwa wa jeshi Karani.
Kwa nani? Eh.
Nilienda kumjengea choo. Alinikuta nikijenga pale State House. Wei pale kunaitwa Liaison.
Mm.
Sasa akachukua namba yangu akakaa akanipigia.
Mm.
Sasa tukaenda akanichukua Sunday na gari ya akatuma askari wakanichukua town.
Mm. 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 Mm.
Nikaenda nikampata nyumbani. Akanionyesha choo kila kitu.
Mm.
Tukaelewana.
Mm.
Akaniambia sawa, sasa wewe utakuja kesho, mama atakuwa.
Mm.
Sasa unajua mimi nikaenda asubuhi na jinsi yangu na katisha kufika.
Mm.
Nikafika kwa geti askari wakafungua wakaniuliza wewe ni nani? Nikasema mimi ni fundi wa tiles. Wakasema mama ndiye yule pale juu. Nilienda nikafika mama, nikasalimia mama habari yako, akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni fundi wa tiles. Akaniambia hakuna kazi ya tiles hapa.
Eh?
Akaniambia hapa hakuna kazi ya tiles.
Yaani alisema hivyo?
Eh, nikamwambia sawa. Mimi nikaanza kurudi.
Mm.
Wakati narudi akapigia mzee, akamwambia mzee, we mtu amekuja hapa.
Ni gani huyu unatuletea?
Mzee akamuuliza ni kijana mwingine, akasema ni mtu mwingine, kijana mwingine mfupi hivi amebeba kabaki tu. Hana hata, akamwambia ni huyo.
Ndio huyo sasa.
Akamuuliza ako wapi, akamwambia nimefukuza.
Akamwambia saa ya nini? Sasa unajua akasikia vibaya sababu mzee anajua.
Mzee alikasirika, akanipigia simu,
Ah, lazima akasirike. Mzee anajua wewe sio lazima uwe na gari lakini ameona kazi yako wewe ni gari nini?
akaniuliza Omami uko wapi? Nikamwambia eh bwana, bosi amenifukuza. Akaniambia hapana, si hata wewe unajua hawa watu, si hata wewe uko ndani. Nikamwambia sema simama hapo bwana, usiende. Simama hapo, mwenyewe anakuja kuchukua na gari punishment.
Kwa sababu yeye wakati alikupata hakukupata ukiwa na gari.
Nikasimama hapo bwana, mama akakuja na gari speed na askari mmoja mwanamke akasimamisha, akapindua.
Mm.
Sasa kupindua, mzee akaniambia akipindua, wewe ingia tu ndani ya gari bwana, enda fanya kazi yako. Utafanya na msichana ya kazi ya mtu, msikosane na huyo mama, utafanya na msichana ya kazi.
Eh, si ndio? Eh.
Mama kusimamisha gari, ashuke ndiye aniambie pole vile alisimamisha, mimi naye nikaingia kwa gari kama nimenyamaza. Akaingia tukaenda kufika, nikapanda juu. Sasa yeye akakuja akaniambia, fundi, habari yako? Nikamwambia wapi msichana yako ya kazi? Si mimi nilimsalimia habari, mama akaniuliza wewe ni nani? Sasa mimi vile alisalimia habari fundi, nikamuuliza wapi msichana ya kazi? Akaniambia oh. Hiyo kitu nikasema
Mama. Ile ile wa mama hakuna kitu anajua.
ewa, anamsalimia ananiuliza wewe ni nani? Ananiambia oh, mimi.
Na amekuona kwa balcony umekuja hauna gari.
Mm. Ayo vile nimeingia kwa geti bwana, nimevaa tu raba tu.
Watu madharau.
Anashindwa huyu ni nani? Huyu ni mtu sampuli gani hata askari yangu anamshinda. Unajua anaenda kujenga master bathroom.
Eh.
Aenda kujenga master bathroom bwana.
Yeye hajui si vile anaona mtu ni ujuzi ndio inakuwa.
Naona gari.
Mzee ni muungwana bwana. Mzee tulikuwa tunafanya kazi tunamaliza.
Eh.
Unajua hata mzee aliamua siku anakula lunch hapa.
Eh.
Naletewa kutoka town na gari. Naletewa lunch kutoka town.
Najua hiyo bibi yake atakosa kukupea.
Na gari bwana.
Eh?
Lakini wakati nilimaliza kazi, mama aliheshimu.
Eh.
Najua alinipea shilingi 5,000.
Ulijali sio? Wakati ameona unajua kazi.
Wakati nilimaliza kazi mama akanipea 5,000, akaniuliza uko na bibi? Nikamwambia na watoto watatu, akaniambia eh. Akanipea 5,000 na voucher, shopping voucher 5,000.
Sasa baada ya kuona unaweza.
Eh. Anaona nimetoa hiyo choo venye imechorwa. Unajua alikuwa amenunua tiles na hiyo tiles design yake imechorwa kwa karatasi kutoka Italy.
Eh. Kuna design yake. Kutoka Italy.
Imeimportiwa na karatasi yake straight. Ah, ndio nikasema bana, kumbe tukipata pesa kidogo inafaa tu kagari bana.